Na mtazamaji, tunaendelea na Sema 2022. Baadaye itakuwa tupate baadhi ya kauli ambazo zimeweza kutolewa na viongozi, lakini kwanza kabisa tuelekee maeneo ya Kajiado na Machakos. Hata wao wana maoni kuhusiana na siasa za lala salama. Kumbuka ikifika Jumamosi saa 6 usiku itakuwa tushafunga ule mlango wa kampeni. Kinachosalia ni Jumapili, watu wakatie dua, waombe, watulie. Jumatatu, Jumanne watu watekeleze majukumu yao ya kimsingi. Je, wewe kama mkazi wa Kajiado na Machakos wasemaje?
Anama, ni kweli kabisa, zimesalia siku 4 kabla ya wananchi kuingia debeni ili kuwachagua viongozi kwenye viti mbalimbali. Hapa leo Kajiado ninazungumza na wananchi kusikia maoni yao ni yepi kuhusiana na maandalizi ya IEBC. Je, wanaridhia?
Imeniridhisha and I'm very happy kwa ile kazi ambayo ndugu yetu Chebukati amefanya to date, na matumaini yetu au matumaini yangu kwake Mungu kwa ajili ya watu wetu na hii election ambayo inakuja tarehe 9 mwezi wa 8, ni kwamba mambo itakuwa sawa, mambo itakuwa shwari, na ningependa kuambia Wakenya msiwe na tashwishwi, msiwe na wasiwasi. Kenya ni nchi ya amani, tutafanya uchaguzi hii kwa amani.
Naona kwamba tume ya uchaguzi ya IEBC imejiandaa vyema, na kile ningerai Wakenya wetu ama wenzetu na wapiga kura popote mlipo, tuwe na imani na ile tume, kwa sababu tukiweka tashwishi sisi ndio tutaumia. Lakini mimi pande yangu niko na imani kabisa na naamini kwamba itaenda kudeliver uchaguzi kwa njia huru na ya haki.
Na vile nitaomba tu IEBC i make sure kwamba hakuna shida itatokea, kwa sababu watu hata kama watafika wakati wa kuchelewa, wasiwache watu watoke nje, yani wafungiwe nje, wa make sure tu watu wamemaliziwa tu.
Kwa pande yangu mimi Steven, sina shaka kabisa na pande ya IEBC. Niko na imani sana na wao.
Kwangu nasema ndio, na tunasema shukrani kwa komiti ya IEBC kwa kujitokeza na kusimama na wananchi. Tumeona kwamba wametuma watu kadhaa wakapata kuhamasisha jinsi ya kupiga kura, na pia tunashukuru mashirika mbalimbali ambayo yamefika na kuhamasisha watu kuhusu pia amani, na pia wananchi wamejitokeza na kuafikia kwamba baada ya uchaguzi maisha itaendelea jinsi inavyokuwa tu kawaida.
Wengi tuliozungumza nao hapa Kajiado wanasema wameridhia yale maandalizi ya IEBC. Kwa hivyo wanasubiri Jumanne wiki ijayo kuweza kuingia katika vituo mbalimbali vya kupigia kura ili kuweza kutekeleza haki yao ya kidemokrasia. Kutoka hapa Kajiado mjini, mimi ni Robert Masai.
Huku ikibaki siku 4 ndio tuingie katika uchaguzi mkuu katika nchi yetu ya Kenya. Hii leo tuko hapa katika mji wa Tala, eneo la Matungulu, ambapo tuungana na wananchi watupe hisia na maoni yao kuhusu maandalizi ya uchaguzi inavyoendelea.
Wamejiandaa vya kutosha na uchaguzi utakuwa wa huru na haki. Ile ingine ningeomba Wakenya ni kwamba tudumishe amani kabla, wakati wa uchaguzi na pia baada ya uchaguzi.
Naona tume ya IEBC wamejipanga vizuri, na pia sisi kama wanalika tumejipanga vizuri sana. Na this round tumesema sisi tutaamka mapema tuende tukapige kura, na sisi tutakubali matokeo ya kura. Lakini pia tunawaomba wanasiasa, tafadhali pia hata nyinyi tunawaomba pia nyinyi mkubali matokeo ya uchaguzi na mambo itakuwa sawasawa.
Tume ya IEBC imejiandaa vizuri kwa uchaguzi. Kile tu naweza kuomba Wakenya ni kudumisha amani wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi, na watu waitikie matokeo ya uchaguzi.
Sisi kama youth tumeamua kujitolea, tupigie watu kura, tuingize kwa nini kwenye kiti. Alafu tumejipanga tena venye tu tutapiga kura, tutakubali matokeo.
Kulingana na vile naona uchaguzi wa mwaka huu, IEBC wamejiandaa vizuri, uchaguzi inaonekana itakuwa wa huru na haki.
Naam, hizo ni hisia tofauti kutoka kaunti ya Machakos ambapo wananchi tofauti wanasema maoni yao ni ya kuwa IEBC imejiandaa vilivyo na wanaona uchaguzi utakuwa wa haki na huru. Wengi wao wanaomba Kenya iendelee kuwa na imani na amani baada ya uchaguzi. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Naam, shukran sana Enoch Mwiswi ameweza zungumza na wananchi kutoka Machakos. Awali tulikuwa kutoka maeneo ya Kajiado huku tukizungumza kuhusiana na hizi siasa za lala salama ambazo zinaendelea hivi sasa. Maanake kivyovyote vile lazima tutakuwa na serikali, na hiyo serikali itakuwepo, lazima itajumuisha waliokuwa wamepata kura nyingi na wale ambao wameweza kupata kura.
Wachache.
Kwa hiyo tusipotengeza mazingira ya kuheshimiana na kukubali matokeo, basi itakuwa na wakati mgumu. Ukiangalia hata juzi tukizungumza na kitendawili cha waalimu kuhusiana na ule muhula mfupi ama likizo fupi kurejeshwa kuletwa karibu, walimu wengi wanasema kwamba tutarudi tarehe 15, lakini kama.
Naam. Naam. 5, 5, 5. Mambo itakuwa sawa.
Kwa hiyo ni kwamba kila mtu ana wasiwasi kwamba nini imefika mahali kwamba tuna hiyo hofu hiyo kwamba kuna tunaomba, wanawashauri viongozi, tunaomba kama atakubali, kama mbona tusiweke dhana kwamba tutarudi, kwa sababu tukijua wazi kwamba kila mtu hatakubali atakachofanyika, na ambaye hatokubali atafuata utaratibu wa kwenda katika mahakama apate haki yake, tusonge mbele.
Kakangu,
Mbona tuna hofu ya hiyo tumeiweka katika nafsi zetu?
yule ambaye ameumwa na nyoka akiona kamba hufanya vipi? Ndio hivyo wananchi wa Kenya wako na wasiwasi. Mimi mwenyewe naweza kushuhudia mwaka, niko na wasiwasi na hilo kwa sababu ya semi ambazo zimejitokeza siku hizi za mwisho.
Wewe una wasiwasi na hilo,
Si vyema kwa sababu zinatuelekeza upande ambapo tumai kuwa pale na si nzuri. Ambapo sasa hivi wanapanga hivyo kwa sababu tunajua sheria, kuna mkondo wa sheria kwamba ukishindwa elekea mahakamani, na ikiwa utaelekea mahakamani huenda tutangoja uamuzi wa mahakama, na huenda kama tutahitaji kurudia itabidi tusongeshe kalenda yetu. Hapo ni sawa, kwa sababu lazima mwananchi wa kawaida awe prepared kwamba chochote kinaweza kutokea, hasa ule ambaye atakuwa na lalama kuelekea kwenye mahakama ya upeo. Lakini nafasi ambayo tulio nayo sasa huenda itakuwa tofauti sana, kwa sababu mwaka huu ni wa historia. Ni wa historia kwa sababu naibu wa rais kwanza katika historia anapigania kiti cha urais. Pili, ni historia kwa sababu huyu Raila Odinga ambaye amekuwa kwenye upinzani anaenda kutafuta kiti tena kwa muhula wa 5 sasa, ambapo sera zimebadilika na tunaegemea sasa upande wa mambo ya uchumi na masuala tofauti. Hapa mwananchi anajaribu kujipata kwa nafasi ambayo ni tofauti kuliko ile nyingine, na huenda wakati huu ni nafasi nzuri tuweze kujitayarisha kwamba kama tutapata 50 plus 1 basi turudi kwenye kazi tuendelee, kwa sababu tumeumia kwa yale ambayo yametokea hapa awali na corona na matatizo ya uchumi. Wananchi wangetaka maisha yarudi kawaida haraka iwezekanavyo.
na tutaondoaje hiyo hofu iliyopo? Manake hofu labda mimi ninachangwa na jinsi ambavyo mimi nitapokea matokeo ya uchaguzi na jinsi ambavyo nitafanya baada ya kutokea matokeo ya uchaguzi.
Hii hofu Hii hofu kwa hizi siku chache ni uhamasishaji. Unaona kama juzi kuna vile tunazungumza, kuna vijana 9 natumai wa chuo fulani kule Uasin Gishu wako ndani, walipatikana wakisambaza vile vijikaratasi vya kuambia watu kutoka makabila fulani waweze kuhama huko hivyo, wakipeperu hivyo hivyo. Kwa hivyo ni vyema viongozi wawe wale ambao wanawania viti mbalimbali, ama hata kama ni sisi wale ambao wako nafasi katika kuweza kuhubiri amani. Wanatumia hata vituo vya redio, tuseme kama Royal Media Service kuna vituo zaidi ya 13, waje kuhimiza hawa wananchi kwamba huu uchaguzi ni wa siku moja tu pekee. Huyu jirani yako ni mtu ambaye mnaishi na yeye. Wewe piga kura, usipige mwenzako. Na ukubali matokeo. Na tuna haya makundi pia ambayo ya nyumba kumi. Nyumba kumi pia waanze kuhamasisha kupitia machifu, na pia machifu pia kule nyumbani wanaweza kuwa na vikao wahamasishe wananchi kwamba tuwe na kura za amani. Na iwapo maanake kuna baadhi ya sehemu magenge yapo, wanajua kwa mahali fulani waweze kujuza vyombo vya dola ndio waweze kukabiliana na watu kama hiyo. Lakini ukiacha tu kwamba ukasema kwamba tu Mwenyezi Mungu atatujalia siku ya Jumanne hapo ama Jumatano hapo hivyo, huenda mambo yakakuwa mabaya. Kwa hivyo tuweze kuhamasisha hata tukienda kanisani kama siku ya Jumapili ama kesho katika misikiti wa masjid kwenda kuhubiri, tuhubiri amani popote unapona. Unasema wewe, hii Kenya ni ya sisi sote, si ya hawa viongozi 1882. Hiyo ni idadi ni kidogo sana. Hao wanaenda kutuwakilisha tu, na mtu mmoja asifanye tukaweza kupasua uhusiano ambao umedumu kwa muda mrefu. Nimeishi nayo hata kama we ni wa kabila tofauti. Nikigonjeka usiku, yeye ndiye atanipeleka hospitalini, sio Raila wala Ruto. Nikipata shida fulani, Mtoto wangu akipata shida fulani, yule jirani wa karibu ndiye atakuja. Nakwambia baada ya uchaguzi, saizi hao viongozi ukiwa na wedding watakuja, ukiwa matanga watakuja kule vijijini, ukiwa na shida yote hivi ukimpigia simu atapokea, atajibu. Lakini baada ya tarehe 9 akishaapishwa ama akitangazwa hapo hivyo, kupiga simu hatachukua. Wangoje mpaka mwaka wa 2027 hapo hivyo ndio wanakuja wanasema tumefanya hivi hivi. Kwa hivyo tuweze kuhamasisha, hizi siku chache zinatosha kuweza kuhamasisha, na hata ma county commissioners ama regional commissioners wawe na mikutano. Na nafurahi manake kama yule regional commissioner wa Rift Valley ametembea, anatembea na kuhamasisha watu waishi kwa amani.
Na kutulivu.
Tukifanya hivyo watu watazinduka na waone wenyewe, mbona niharibu hii biashara? Na hapa ili duka la mtu wa kabila fulani, lakini mimi wanapata hapo sukari kila siku, maziwa hapo kila siku. Nikitaka kukopa pesa yeye ndio ananikopesha. Sio yule kinara wa juu ambaye unaimba unaabudu ni kama Mwenyezi Mungu. Hapana. Tuzinduke na ujue kwamba wewe mwananchi wa kawaida, wewe ndiye mwajiri na unaenda kuajiri yule wa juu. Kwa hivyo usimwabudu.
Naam, kuna swali moja maanake ni swala muhimu na lazima tulijadili kwa sababu tunakwenda katika mikutano ya lala salama.
Naam.
Ikiwa Jumamosi tunatarajia kwamba wagombea wote na kambi zote zitakuwa na mikutano, labda tusema kwamba ndio mikubwa zaidi ikilinganishwa na mkutano ambao kwa wanazindua ajenda yao ya urais, ikiwa ni kuzungumza bayana kwa wananchi. Unadhani tunaweza itumia vipi mikutano ambayo itafikia kilele Jumamosi ili kuhakikisha kwamba tunajenga imani kwa asasi ambazo zinasimamia uchaguzi na pia tunaondoa hofu kwa wananchi, twende katika uchaguzi wa haki, huru na usawa? Jukumu la hawa viongozi ambao wanaweza kulifanya hii weekend kabla Jumamosi nadhani ni ipi?
Rashidi, ni heri uwe maskini katika dunia hii, umekaa nje una uhuru wako, kuliko kuwa tajiri una pesa lakini uko kwenye kakizimba kadogo huna amani. Tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 94 nilikuwa Kigali, sehemu moja inaitwa Lomishenyi. Kwa hiyo mimi najua nini kilitendeka kule, kwa sababu ile ndege baada ya kulipuka kulitulia siku ngapi? Watu wanajiuliza nini kinatendeka. Ilivyofika tarehe 8 haikuwa Kigali tena, haikuwa Rwanda tena, mambo yalibadilika. So mimi kitu ninawaomba Wakenya ni kitu kimoja. Mkutano wa leo na kesho na kesho kutwa, huu ni mkutano wa kusikiliza sera za watu hawa, na mkimsikia kiongozi yote anaongea semi za chuki, mumkataze kwanza, mwambie hapo sisi hatupo, na apoteze kura kwa kuanzia hapo. Kwa sababu gani? Ukimruhusu aongee unamshabikia, kesho na kesho kutwa wewe ndio unayeharibikiwa. Tunavyoongea sasa hivi ni lunch nafikiri. Hatujui kama Raila na Ruto wanakula Kempinski kule hoteli, wako wanakula vizuri, wanasalimiana, wanaongea wakicheka. Sasa sisi wajinga ni sisi. So kitu ninawaomba Wakenya, tunapokwenda sasa hivi kwenye kampeni zao za mwisho ambazo tunakwenda kumalizia, kwanza wawaambie viongozi wetu tunataka kusikia mkiongea mambo ya amani. Hiyo ni moja. Pili, tunataka kusikia mkisema hivi, jamani, kama kura zangu hazikutosha basi zitoshe wakati ule mwingine. Kwa sababu gani? Unaposhindwa sio mwisho wa uongozi. Unabaki sasa ukijenga kura zako. Hata salamu peke yake ni kujenga kura. Kuna mtu akishindwa asalimii mwenzake. Akishindwa anamuona fulani ni adui, anasahau kwamba akiwa kiongozi hata adui huyo anahitaji huduma yake. Sijui unanielewa? Na hivyo ndio viongozi wengi wameshindwa katika taifa hili. Akishinda tu anaanza, wewe ulikuwa mlengo wa fulani, na huyu naye anahitaji huduma yake kwa sababu naye analipa kodi. Sijui umeelewa? Anahitaji huduma ya huyu, anahitaji huduma ya huyu, kila mmoja. Vile vile ambaye ni adui yako anawezekana akawa na mawazo mazuri ya kulijenga taifa hili kuliko aliyekuwa karibu na wewe. Sijui unanielewa Rashidi? So hapa nachoomba Wakenya wawe makini sasa na sera siku hizi zimebakia. Mtu yote anaongea mambo ya uchochezi, mwambieni hapo hapana, hatupo hapo. Tunataka utuambie kuna kushinda na kushindwa. Ukishindwa, je, uko tayari kukubali? Kwa sababu kura hazikutosha, zimetosha kwa mwenzio.
Na katika hiyo point labda pengine kwa sekunde kabla nimpelekee daktari, ni kwamba sisi tunakuwa ni wepesi kama anavyosema kwamba ukiona au aliyeumwa na nyoka akiona ukambaa lazima atakimbia.
Akiona unyasi
Tunajua yaliyofanyika kabla tuingie katika mfumo wa vyama vingi. Tunajua yaliyofanyika chaguzi wa mwaka 2007 kuelekea mwaka 2008. Tunajua pia kidogo kiwewe kilichokuwepo katika uchaguzi wa mwaka 2016 17 karudiwa. Tunaweza kujifunza nini kutoka hapo?
Nini ambacho unaweza kumpitishia mpiga kura ambaye anakutazama hivi sasa kwamba hapa kuna somo fulani ambalo nataka ulifanyie kazi, ndio ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 usijikute wewe kwa katika historia ambayo ina machungu ndani?
Sasa nataka hapa ndio nataka niulize swali na unisikilize vizuri. Tom Kini huyu ni ndugu yangu. Nataka nimuulize, ukiwa na kizazi chako watoto 10, unataka watoto wako waishi maisha mabaya? Unataka watoto wako waishi maisha mazuri?
Mazuri, waishi mazuri.
Kwa nini nimemuuliza hivi? Unachokifanya leo ndio jawabu la familia yako mbeleni. Kwa hiyo wale waliofanya mambo yale ya kukata wenzao, wasiseme wamerogwa, walipanda, sasa watavuna. Na ndio maana sasa hivi ukimuuliza mtu alifanya mambo kama hayo au aliyeona, anakuambia siwezi kuhusika kwenye mambo ya uchochezi, siwezi kuhusika kwenye mambo ya vita. Kwa sababu gani? Haiendi mbali, kwako kuna kuja kuharibikiwa. Mwisho wa siku unasema ulirogwa. Sasa kuna wale wanapenda kwenda kwingine kule, wanaambia unajua kaka yako ndiye anakufanyia hivi, unajua ni mama yako anakufanyia. Si mama yako wala kaka yako, ni wewe ulipanda mbegu. Mbegu hiyo sasa unaivuna. Na ili uepuke hayo, mpende jirani yako, mpende ndugu yako, mpende dada yako. Kila mtu awe na thamani kwako. Tuwe watoto wa baba mmoja na mama mmoja.
Naam, daktari anasema kwamba kweli tunachokipanda ndicho ambacho tutavuna, lakini inakuwaje tuseme tumejifunza na tupende uchochezi wakati uchochezi ndio ambao ukizungumzwa katika mikutano ya kisiasa ndio sisi tutapiga vigelegele kabisa na tufurahie na kila kitu. Ukiangalia kuna kiongozi amezungumza kuhusu sera, hata katika mitandao ya kijamii utaona kwamba huwezi kupata maoni mtu akachangia akasema kwamba hii hoja ni nzuri, lakini ona vijembe, ona matusi katika mitandao, utakuta kwamba ndio ameshabikiwa na mamilioni ya Wakenya kwamba hapo hapo ndio tunataka. Tumejifunza kweli sisi kama taifa? Maanake tuna siku 4 tu, tusipoambiana ukweli tutajikuta mahali pabaya. Nini tufanye? Kiongozi ashanadi sera zake, ushamsikiza. Tahadhari ni ipi? Safari tuipite kwa utulivu na kwa utaratibu, tuandikishe historia ya kujifunza mema na tukafanya mema katika uchaguzi wa mwaka 2022.
Kakangu, ni muhimu kwamba mwananchi wa kawaida aweze kuzingatia sheria na sera na yale maadili ambayo ni mazuri, kwa sababu tumejifunza. Na kwa wakati huu ninapoangalia taifa letu, hasa vijana wadogo ndio wale ambao wanatatizika kidogo, lakini watu ambao wamekomaa na tumepitia yale ambayo tumepitia hapa awali, wameweza kujitokeza vizuri kwamba waja tusikize wanasiasa, tuna wanadi sera zao na baadaye tupige kura zetu na turudi manyumbani, kwa sababu ni muhimu kama taifa tufikie upeo fulani, na upeo huu tutafikia kwa sababu ya kuzingatia masuala ambayo tumeweza kujifunza kutokana na historia. Na historia imetuonyesha kwamba si vyema kupigana. Historia imetuonyesha kwamba si vyema kuwa na semi ambazo wanasiasa wako nazo. Sisi kama wananchi tunahitaji taifa hili baada ya Agosti 9, na bado tutahitaji kutekeleza wajibu wetu katika kuendeleza maisha na taifa kuendelea mbele. Ni vyema tena kwamba viongozi wa kanisa huenda wachukue nafasi hii waweze kutilia mkazo swala la kuhakikisha kwamba semi ambazo zimetolewa na wanasiasa zinaweka kando. Viongozi wale wenye katika msikiti na kule kwingine kote watilie maanani kujaribu kuhamasisha ama kuleta mtazamo tofauti kwamba ndio tunaelekea Jumanne tutapiga kura na baadaye tunahitaji taifa. Ni kwa sababu yale ambayo tumeona katika historia hayakutupendeza na tuna haja tusonge mbele na taifa ambalo liko na mshikamano na taifa ambalo tunapendana, kwa sababu hakuna yule ambaye alifika Kenya kwa lazima. Sisi wote tuleta Mwenyezi Mungu, na ni vyema tuweze kuzingatia kwamba tunahitaji undugu na utaifa.
Naam, kuna swala ambalo umelitaja mapema kwamba rais labda pengine ana haki yake ya kidemokrasia kusema anaegemea upande upi wa kisiasa, lakini kuna watu pia wanahoji kwamba je, ana haja ya kusema ubaya kuhusu naibu wa rais ambaye katika kinyang'anyiro cha, maanake labda pengine kwa wale ambao wanashabikia upande wake wanahisi kama kufedheheshwa na baadhi ya zile kauli. Je, ni sawa kwamba aendelee kumpigia debe yule ambaye anaona kwamba anastahili, lakini hasihujumu na kutia doa yule ambaye anafanya naye kazi? Kuna uzi mwembamba sana ambao watu wengi wanasema hatuna shida yeye kuongea, lakini anapokuwa anapiga vijembe vya huyu wa pili na kuzungumza yaliyofanyika nyuma, kiwaona kwamba si sawa. Je, akae kimya ama na haki ya kusema yaliyojiri wakati wa nyuma?
Kakangu, rais ako na haki ya kusema yale ambayo yalijiri, lakini kuna yale ambayo hataweza kutuambia, kwa sababu kuna ile nafasi tunaona kama Office of the President, kuna ile tunaangalia kama ni umoja, utaifa.
Ambapo rais anapoongea kama rais wa taifa huenda italeta tatizo kubwa, lakini ako na haki yake kama mtu binafsi, na ni pengine ataweza kujitokeza atuelezee mawili matatu ambaye pengine alifanya wakakosana. Haja yeye kutueleza ya mawili matatu ambaye alifanya wakakosana naibu wake ni muhimu, kwa sababu ako na mashabiki wake, ako na umma fulani ambao unafuatilia.
Mbona sasa? Kuna swali mtu atakuuliza, mbona aseme sasa?
Ni muhimu kwa sasa kwa sababu siasa ni yale ambayo unafunika na yale ambayo unayoleta wazi. Kumbuka naibu wa rais ameweza kunena semi zingine ambazo si nzuri kwa mkubwa, kuhusu mkubwa wake kwa miaka 4.5. Nafasi hii ni ya rais kuweza kujitokeza, aweze kujitetea yale ambayo alikuwa accused in public eye, arudi aseme hapa kweli makosa ya naibu wangu ni haya na haya na haya. Na kuna yale mengine unaona upande wa Kenya Kwanza hawangependa rais ajitokeze kusema hivyo, kwa sababu kuna uvundo fulani. Ikiwa rais hajajitokeza atuambie ukweli, Kenya Kwanza watapoteza kura. Na ndio naona wanapinga kwamba asiseme
Sasa tufanyeje? Aseme ama kwa mustakabali wa taifa? Tusiangalie yeye, tusiangalie Kenya Kwanza, tusiangalie je, rais ana haja ya kusema yaliyofanyika, labda pengine sitofahamu uliokuwepo katika utendakazi wake na uongozi wake na naibu wake, ama ana haja tu ya kusema mpeni Rashidi lakini mengine yanyamazie kwa mustakabali wa taifa?
kwa sababu ya utaifa. Kwa sababu ya taifa ningemwomba rais asiyaseme, kwa sababu ya utaifa, kwa sababu
Tusikie alichokisema jana, alafu tuje kupate maoni ambayo anazungumzia. Anasema kwa mustakabali wa taifa siyaseme. Aliyasema jana mengine, nataka tuangalie ipi njia sawa. Je, haya alikuwa sawa au la?
Unaweza kuanza safari na mtu na kwa roho yako you mean well, si ndio? Na unatamani mtamaliza pamoja, yeah? Lakini ukiwa unafika pale karibu mnaendelea, unaangalia nyuma, unaona kiti ya nyuma imerushwa nje na kuna mwingine ameishika huko, unamule passenger ndio huyo ameporwa mali. Hai, mnaendelea, tutafika pale mwisho, hata gari yenyewe itakuwa na chassis peke yake, hakuna gari ya hata ya kupatiana.
Na nataka tuangalie hii hoja tukirudi, manake kila mgombea sio wa mwakilishi wadi ana watu wake ambao labda washashiba zile sera ambazo walizo nazo. Je, wakati labda pengine mgombea mwingine anasikia kitu tofauti kuhusu mgombea wake, nini ambacho hawa ambao wameshiba hizi sera wataelewa na wakomae, ama watatofautiana kwa maneno ama watatofautiana kwa vitendo? Ni hoja ambayo tuzungumze kwa kina tukirudi hapa studioni. Je, kuna haki zake nasema za kidemokrasia kusema, lakini kwa muda uliopo hivi sasa, je, ni sawa rais kuweza kuyazungumza na wayazungumza, ama angepiga break kwanza tukasubiri kilichopo mbele yetu? Tutarudi baada ya muda usio mrefu.